Kuwepo kwa mashirikiano baina ya walimu na wazazi inatajwa kuwa ni moja ya changamoto inayokwamisha watoto kufanya vizuri katika masomo yao. Hivyo wazazi na walimu wametakiwa kuwa na mashirikiano mazuri kwa wanafunzi katika kufuatilia mwenendo wa masomo yao ili kuhakikisha wanafanya vizuri katika mitihani yao na kuweza kuleta maendeleo katika nchi. Akizungumza katika hafla ya ugawaji wa zawadi kwa wanafunzi waliofaulu kidato cha 4 na wanafunzi wa mchipuo mwaka jana huko Kaskazini B Unguja, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Riziki Pembe Juma amewataka viongozi wote wa mkoa wa wilaya katika nyanja zote kushirikiana kwa pamoja ili kuondosha changamoto na kumwomba mkuu wa mkoa wa Kaskazini atumie kamati za ulinzi kuwadhibiti wanafunzi watoro kwa kuwachapa viboko.
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze kwa dhati kabisa ya nafsi yangu, ya moyo wangu, na nakupongeza nikiwa waziri mwenye dhamana ya kusimamia elimu ndani ya Zanzibar kwa hichi ambacho umekifanya katika sekta yetu ya elimu. Mheshimiwa, tunakushukuru na tunakupongeza kwa asilimia zote. Hongera sana sana zaidi ya sana. Mheshimiwa, ni wachache ambao wanaahidi wakatekeleza, lakini hili tumejifunza ndani ya Chama cha Mapinduzi. Siku zote kiongozi ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi anakuahidi lazima anatekeleza. Mwendo ni huo kwamba kuahidi na kutekeleza, kama ilivyo magelani yetu, tunaahidi tunatekeleza. Mheshimiwa Rais anaahidi alafu anatekeleza. Kwa hiyo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alifanya ziara kama ambavyo amezungumza, na ameahidi kwamba wale wanafunzi wote ambao watafanya vizuri atawapa zawadi, na tunamshukuru Mungu kwamba muungwana ametimiza ahadi yake. Serikali yetu inatumia fedha nyingi sana katika kulipia mitihani ya wanafunzi, lakini inatumia fedha nyingi katika kutoa elimu bure. Kuna mzazi ambaye ananunua daftari sasa hivi? Hakuna. Kuna mzazi ambaye anachangia chochote katika skuli? Hakuna. Serikali inatoa elimu bure kuanzia maandalizi hadi sekondari kidato cha 4 ambapo ni elimu ya lazima. Bure bure kwa maana ya bure. Lengo ni nini? Lengo wanafunzi wasome vizuri, lakini na wazazi na wao ndio watushirikiane. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wilaya zako, kamati za ulinzi, kama hata mwanafunzi chara za bakora nyingi, mwanafunzi ajifunza siku ya pili atarudi atasoma.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu, ambaye ndiye ameandaa zawadi hizo ambazo aliahidi kwa wanafunzi hao, amesema kuwa lengo kuu la utoaji zawadi ni kuona wanafunzi wanahamasika kufanya vizuri zaidi, pamoja na kusema kuwa anaona kuna haja ya viboko kurejeshwa skuli ili kuondosha utoro uliokithiri katika skuli mbalimbali visiwani Zanzibar.
Unamkuta mtoto kafaulu, lakini hata pengine labda uniform ya kuendea shule advance hana. Yaani kwa baadhi ya maeneo unaweza kuona kama haliwezekani, lakini wapo tayari watoto wamefika ofisini kwangu hawana hata uniform, hawana viatu na tayari wamefaulu. Kwa tunayatoa haya maana kwa sio kajiona hata nikipasi nitashindwa kusoma kwa sababu ya dhana zile za kuendea shule nitakosa. Ndio maana serikali tunajipanga kuweza kuona tunawasaidiaje wote wajihisi wapo sawa na wanaweza kusoma kama watoto wengine ambao wazee wao wana uwezo wanaweza kusoma. Kubwa tunaendelea kusisitiza tu kwamba ni mashirikiano ya wazee, tukishirikiana kwa pamoja na wazee, huu mkoa tunaubadilisha, tunaondosha hapa tulipokuta na kuweka sehemu nyingine. Kule Adonge sekondari kuna sehemu kunaitwa Dunga, ukienda Fujoni kuna sehemu wanaita Doche, ukienda Makoba kuna sehemu wanaita Kijiwe, yani wana vijiwe vyao hivi. Kwa hiyo hayo maeneo tayari tumeshakwenda na tumekaa na kamati za shehia na kamati za askari jamii wale wa ulinzi shirikishi, na tumewapa hizo kazi tuweze kusambaratisha hizo kambi. Na kama mtaenda Donge mtaulizia wiki mbili tu zilizopita tayari kuna watoto tumewakamata na tumewachapa kule ambao tumewakuta katika hizo kambi. Kwa hiyo kila mtoto anatoka nyumbani tunahakikisha kwamba anaenda shule kwa ajili ya kusoma na sio mtoto anatoka nyumbani alafu baadaye anaenda kuisha kwenye vile vijiwe. Kule ndo kuna vitu vingine vinatengenezwa sasa. Wanaanza kujifunza sigara, baadaye wanatoka sigara ya kawaida wanaingia bangi, na baadaye tunakosa kile ambacho tumekusudia. Kwa hiyo hii dhana mimi naipokea kwa mikono miwili na tulikuwa tunaifanya sisi kama serikali ya wilaya kwa maamuzi yetu, lakini serikali kuu taifa, Wizara ya Elimu imeturuhusu sasa, nafikiri itafanyika dhahiri zaidi na tunaamini tutatekeleza kwa wakati. Kazi yetu ni kupokea na kuweza kutekeleza.
Walimu na wanafunzi waliohudhuria katika hafla hiyo nao walikuwa na haya ya kusema.
Mwanafunzi anafaulu kulingana na nidhamu, discipline. Kwa hiyo ukiangalia wanafunzi wote wanaofaulu ni ile nidhamu. Cha kwanza cha muhimu, jamii izingatie nidhamu. Mwanafunzi anafaulu kulingana na discipline. Nidhamu ndio inazalisha mambo yote ambayo mwanafunzi anaweza akafaulu. Kwa hiyo basi, niombi kwa jamii, wazazi na walezi, tuzingatie nidhamu, ndio chimbuko la maendeleo ya kielimu. Lakini tukizembea katika nidhamu, moja kwa moja tutakuwa bado tuko nyuma. Tunashukuru pamoja na jitihada zote, lakini tuwekeze katika nidhamu ya watoto.
Inapendezesha kwa sababu tayari kama ni motisha imeshatolewa na kama ni changamoto tayari pia zimeshatolewa. Kwa wale ambao changamoto kwa wazazi, basi motisha pia niseme kwa wazazi pamoja na walimu. Suala la utoro kwa kweli linaathiri, na si kwa sekondari tu, hadi huku msingi, kwa sababu tayari kuanzia maandalizi watoto watoro kupita kiasi, na hii haisababishwi na mtoto mwenyewe. Kwa kule kwangu mimi inasababishwa na wazazi, kwa sababu kwa upande wa Kiwengwa tuna wahamizi wengi. Mtu anaweza kumchukua mwanawe akaenda naye Tanga bila kusema chochote, unashtukizia mwezi, miezi miwili mtoto humuoni, ukimtafuta humjui yuko wapi, mzazi humjui yuko wapi. Kwa hiyo hili linanikwaza sana kwa upande wangu kwa kule Kiwengwa.
Baadhi ya wanafunzi hawakuwa mbali katika kutoa shukrani zao kwa mkuu wa wilaya baada ya kutekeleza ahadi yake, pamoja na kutoa wito kwa wanafunzi wengine ambao bado wapo nyuma yao.
Furaha na wazazi wangu pia wana furaha kwa kufanya mambo haya. Namshukuru sana DC kwa alichotuahidi na amekitekeleza. Matarajio yangu mimi ni kufanya vizuri form 4 mpaka form 6 na niendelee na chuo na kutimiza ndoto yangu. Wanafunzi wengine nawaambia wajikaze kusoma ili wapate na kama tulichokipata sie, na wenzangu waliopasi tujitahidi sana kusoma ili tuondoe division 0 na division 4.
Nimefurahi sana kutokana na Mheshimiwa DC alivyotupa zawadi. Kwanza tangu hatujaingia form 5, yani alipokuja kutupa ile hamasa kuhusu kusoma, tumepata mwamko fulani kwa kutamani kila mtu, si wengine tulikuwa tunatamani tupate hizo zawadi. Yani ilikuwa lengo letu, sasa tunatamani na sisi tupate zawadi. Wito kwa wanafunzi wenzangu, kwanza sisi tuliopasi tusijipweteke tukifika kule tukaona tushafika form 5. Yani tusome kwa bidii ili tuje tupate division 1 form 5 kuingia form 6, kwa sababu siku hizi form 5 kuingia form 6 kuna kiwango chao pia. Tupate division 1, division 2 na pia tuje tupasi form 6 kuingia vyuo. Na pia kwa wanafunzi waliokuwa wa form 3, form 4 pia na wito wangu kwamba wasome, wasikate tamaa. Wasome, sasa hivi hawajachelewa, wakijitahidi watapata na wao.
Mtazamaji wa KtvTz Online, unaweza kutuandikia maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.